An intervention that we have offloaded.
Baadhi ya familia za wanasiasa zimejipata pabaya katika siku za hivi majuzi baada ya nipe nikupe, ambapo baadhi ya wake na waume wa wanasiasa hao wametajwa ili kufunga mabao ya kisiasa. Kutoka kwa kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, imekuwa wiki ya kucheza rafu, kama Emmanuel To anavyosimulia.
Kama tu mchezo wa soka, siasa ni mchezo wenye kanuni na sheria zake ili kuzuia wachezaji kutopita mipaka. Hata hivyo, katika juma lililopita, baadhi ya kanuni hizi zilitupiliwa mbali katika ulingo wa siasa, baadhi ya wanasiasa wakirushiana cheche kuhusu familia za wapinzani wao. Wa kwanza, mbunge Kimani Ichung'wah ambaye ni mojawapo wa manahodha wa kikosi cha Tutam, akirusha kombora dhidi aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akidai amekaliwa nyumbani kwake.
Bibi yako ni hapo tu amekukalia kitako, umekaliwa hata huwezi pumua, hata huwezi ongea kama bibi hajaongea. Si unaonanga huyo mtu akienda lazima bibi aongee kwanza ili apewe ruhusa ya kuongea.
Ichung'wah akipata majibu kilomita kadhaa kutoka katika mji wa Boston, Marekani.
I had I sit. How can you sit on a man like this? This is a man who is causing a whole nation not to sleep.
Gachagua ambaye pia ana tajriba aina yake ya kutema moto akimshambulia mwanabiashara Sam Mburu ambaye ni mumewe gavana wa Nakuru Susan Kihika baada ya kikosi chake cha DCP kuzuiliwa kuhutubia wananchi katika eneo la Subukia Nakuru.
The husband of Governor Susan Kihika, called Sam Mburu, is the one who is giving instructions to police. I have told my people and the people of Nakuru to punish him, his wife, one time.
Sasa anauliza bwana yangu nini? Wewe Gachagua anakuonea 18. Wewe you are an extortionist. Na pia niambie Mheshimiwa Gachagua unikome. Nimwambie aje? Anikome.
Matamshi ya Kihika yakishabikiwa na baadhi ya wanasiasa.
Kwani huyu bwana yake huyu Sam amefanya makosa gani? Na wewe ukitaka kupigana na mambo ya siasa tafuta Susan.
Inaelekea mikanyagano hii itaendelea hata zaidi ikiwa wanasiasa hawatatuliza jazba, haswa siasa zikitarajiwa kuchacha zaidi katika siku zijazo. Emmanuel Too, runinga ya Citizen.